Tanzania imekabidhiwa rasmi wenyekiti wa kampuni za simu katika nchi za SADC SATA, ambapo imesisitiza kuwa inataka kuona gharama za mawasiliano katika nchi wanachama zinapungua. Waziri wa Mawasiliano ya Teknolojia ya Habari Dr. Faustin Ndugulile, baada ya makabidhiano yaliyofanyika jijini Dodoma kwa njia ya mtandao, amesisitiza pia teknolojia kutumika ipasavyo kurahisisha ununuaji wa bidhaa miongoni mwa nchi wanachama.
Nataka kununua bidhaa Botswana ama nataka kununua bidhaa South Africa, badala ya mimi kwenda benki niweze kutumia mifumo yangu ya pesa hapa nchini ili na mimi tuweze kununua zile bidhaa. Kwa hiyo naamini teknolojia hii inawezekana, na ni jambo ambalo niliwataka wenzetu hawa katika mjadala wao waangalie jinsi gani sasa kuwa na mahusiano katika makampuni yetu ya simu. Na niseme tu kwamba jambo moja, katika nchi ambazo zimeweza kufanya vizuri sana katika masuala ya huduma za kifedha kupitia makampuni ya simu ni Tanzania. Ni moja ya nchi ambazo zinaongoza ndani ya bara letu la Afrika. Hivi tunavyoongea tuna Watanzania zaidi ya milioni 32 kwa sasa idadi ambao wanatumia miamala ya simu. Kwa mwezi tuna miamala zaidi ya milioni 300 na zaidi ya trilioni 15 mpaka 20 zinazunguka kwa mwezi kupitia mitandao yetu ya simu. Kwa hiyo tumeona kwamba tumeweza kama nchi kupata mafanikio makubwa sana kufikisha huduma za kifedha kwa wananchi wengi Tanzania kupitia mitandao ya simu.
Kampuni ya simu Tanzania TTCL ndiyo inayobeba dhamana ya uwenyekiti wa SATA kwa niaba ya nchi.
Nimeyachukua hayo pia kama maelekezo kutoka kwa waziri wangu kwamba tunakwenda kuyatekeleza. Tutahakikisha ndani ya kipindi hiki cha miezi 12 jambo hilo linawezekana. Lakini pia masuala ya uwezo wa kufanya regional remittance, kuhamisha pesa kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Tanzania na DRC, Tanzania na Malawi, Tanzania na Zambia, ni mambo yanawezekana. Kwa hiyo tutakaa pia na mamlaka mbalimbali za usimamizi wa fedha kwa maana ya central banks ya nchi hizi na kuweza kulifanya. Vitu vingi ambavyo tumeweza kufanya vizuri kama Tanzania. Mheshimiwa Waziri amezungumzia masuala ya ujenzi wa mkongo ambao umetapakaa mikoa yote ya Tanzania. Sasa tunakwenda, ukisoma kile ambacho Mheshimiwa Rais amekisema wakati anahutubia Bunge, tunakwenda kuunganisha mkongo na wilaya sasa. Tutakwenda wilaya kwa wilaya. Sasa hivi kuna wilaya chache tu ambazo zimepata kuunganishwa na mkongo kwa sababu ziko baadhi ya wilaya yenyewe ni makao makuu ya mikoa. Tunakwenda sasa kwenye level ya district. Lakini jingine, Mheshimiwa Waziri toka join katika miezi michache ambayo amekuwepo, amekuwa akipushi sana ajenda ya kupeleka mkongo nchini Msumbiji. Hivi karibuni Mheshimiwa Waziri tutaambatana naye kwenda kuzindua, na najua ametuahidi, anajaribu kutuombea appointment kwa ngazi za juu zaidi, kwenda kuzindua kituo kitakachounganisha mkongo baina ya kusini mwa Tanzania kwa maana Mtambaswala kwenda Msumbiji, Mozambique. Lakini tayari kuna feasibility study inakwenda kufanyika kwa ajili ya kuiunganisha Tanzania na nchi ya DRC Congo. Kwa hiyo nchi yetu ni sehemu ya kimkakati kwa maana ya East African Hub of Communication.
Kutoka Dodoma, Fredi Mwanjala, idara ya habari, Maelezo.